Amina. Weka mkono hapo. Weka hivi kwenye tumbo lako mwenyewe. Eh. Mungu wa neema ameniambia jambo moja. Kuna uzito waliokuwa wamekuwekea zaidi ya uzito wako wa kawaida. Hmm? Kuna uzito uliokuwa umewekewa kwenye mwili wako tofauti na uzito wako wa kawaida. Nia wa kufanya uwe mzito sana. Hmm? Jamani, sinaomba mic hapa. Sije kama nambonyeza macho hapo. Haraka haraka jamani. Kuna mtu mwingine kanisani miezi ngapi?
Kuongoza kanisa.
Leo huyu binti yangu amefunguliwa kwa mara ya kwanza. Ninamrejeshea peni ikawa ni ishara ya yeye kusoma, ambaye iliyochukuliwa katika ulimwengu wa giza, katika jina la Yesu. Kadri alivyoishika kusoma kwake kwanza, na nakutangazia tena kunaanza, kusitokee ugonjwa wala chochote kitakachomwangusha tena huyo binti chini, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa mama, nilipokuwa nakuombea pale, Mungu wa neema, Mungu wa roho manabii. Kwanza unaamini manabii wapo? Unaamini eh? Sawa. Mungu wa roho manabii akaniambia nikuombee pale, ndio maana kaanza kufunguliwa. Walikuwekea uzito zaidi ya uzito ambao wewe ulionao. Yaani ule uzito ulionao waliweka na uzito wa kichawi kwenye maisha yako pia. Aha. Ili kufanye uwe mzito, na kupitia ile uzito ndio kusababisha aina ya magonjwa fulani yaanze kujitokeza. Ndio sehemu ambapo ulikuwa unatamani uendelee kupoteza mfumo wa uchumi wako kwa kuwa na mawazo mengi. Aha. Ndio. Huu uzito umesha kuelewa katika mwili wako.
Nimeushangaa.
Eh?
Nimeushangaa tangia mwezi wa saba hivi.
Uliushangaa tangia mwezi wa saba. Kuna uzito uliongezeka katika mwili wako kuanzia mwezi wa saba. Kilichokueleza kwamba uliongezeka ni nini?
Miguu,
Aha.
mwili tu naona yani hata kutembea siwezi.
Miguu, mwili, hata kutembea ukao hauwezi.
Naona shida.
Unaona shida.
Eh.
Mungu wa neema amekufungua leo na ameupunguza uzito na kurudisha uzito katika kawaida wako. Kuna kitu ambacho ulikuwa haukifanyi kutembea, ulikuwa unasikia ni miguu mizito au ulikuwa unasikia?
Miguu inaniuma sana.
Sasa hivi vipi?
Sijatembea bado.
Bado hujaanza kutembea? Basi acha sasa, kwa sababu tumesha kuombea wiki nzima hiyo, utatembea safi. Mungu anarejesha kila kitu. Kwa hiyo utakuwa na uzito wako kama ulivyokuwa mwanzo, kwa sababu mashetani yaliweka uzito kwa ajili ya kukutafutia matatizo na magonjwa, lakini wajuu anayojua. Moyo. Imani wewe. Amani. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula wakati huo. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula wakati waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe, waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe. Pasesa leo. Shika nani yake. Wewe acha. Ninaporomosha maji kwenye moyo, naporomosha maji ya kishetani hapa.
Chini hapa. Ninaporomosha maji kwenye moyo. Ninapasua vilivyokuwa vimetengenezwa kwenye moyo kwa kuachilia ule uzito wa maji mengi. Ninatangaza sasa hivi hayo yale ya kichawi tunarejesha. Aliingiza fieta ya mbinguni sasa hivi na anafanyiwa pia operation sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kuanzia sasa aishi na awe huru kwa damu ya Yesu. Amen. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Nenda Mungu. Waraka wa amani uliofanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Subiri, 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 subiri. Shika simu yako mama. Shika ile simu. Sema nakataa. Sema tu nakataa. Nakataa. Geuke. Au hivi. Niangalie mimi. Simama nyuma yake. Kile giza lililokuwa limeweka mbele yako ilikuwa ni mikakati ya giza kama mpaka, katika jina la Yesu. Funga macho yako. Mbona na mtandio mwanangu? Fungie tu mtandio wake. Msimamisheni jamani. Frequency msinyali za Mungu. Simamisheni mama. Oh, kumbe aliweka kichwa chake sawa. Mashukuru mageni. Amependeza na mabutu yake. Toa, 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 toa nione. Kuna kazi kubwa Mungu anaifanya. Nimeimba nyimbo ya waraka kwa kile kilichokuwa kimeandikwa kwake, kwa ajili ya kwamba wamesaini maisha ya kulia tu, maisha ya kulia. Adhabu yake, yani wamemwandikia adhabu ya kulia. Unajua adhabu ya kulia, yani adhabu ya kwamba yeye ni machozi tu, yani yeye ni machozi tu, yani adhabu yake ni machozi tu, ni machozi tu ndio adhabu iliyoandikwa kwake yeye. Ndio maana Mungu wa neema kwanza aliyomleta huyu ni nani? Anyoshe mkono wake juu. Sasa mbona wote mnafanana na hatua moja? Mbona mnafanana wote kwa hatua moja? Ni mdogo wako huyu? Oh. Oh. Mwalimu Magota, Pastor Wanyama, baba, mbona siku hizi hakutabiri? Baba, mbona umeacha? Nikamwambia wanangu, mimi napenda nifundishe kwanza neno la Bwana, lakini wamenishambulia kweli kweli. Lakini acha Mungu wa manabii afanye kazi yake. Huyu na yule mwingine, wakati namwombea huyu, Roho Bwana ananiambia aliyomleta ana shida hiyo hiyo kama ya kwake. Ndio maana nimeuliza aliyomleta huyu ni nani, kwa sababu ana shida inafanana na mwingine. Sasa wewe simama pia. Wewe ndio umemleta, njoo tena, rudi tena ulingoni. Huyu ni mdogo wako kabisa. Eh?
Baba mmoja, mama mmoja.
Ni mara ya kwanza kuingia hapa. Ah, Mungu wa manabii. Yaani waraka moja moja ninapoongea kwake Mungu ananiambia aliyomleta ni maisha yale moja moja. Ni yaani wamesainiwa kulia tu. Kulia. Yaani ndicho walichoweka kwenye maisha yao. Yaani kulia tu. Kulia. Kwa hiyo kama ni kulia, maana yake chochote ambacho watakachokifanya, chochote ambacho watakachokipata, mwisho wa yote machozi yatafanyaje? Yatawasindikiza katika kila kitu. Jamani. Hebu niimbe tena. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule.
Akiwa imba. Hivi unaamini kuna Mungu huwa anaweza akateketeza nyaraka za wachawi na akabadilisha maisha ya watu? Hivi unaamini kuna Mungu anaweza kabisa akateketeza yaani mikataba za ukoo za kichawi akaziteketeza na akaanzisha maisha mapya na watu? Mimi namwamini yule Mungu yupo. Mungu wa neema akufute machozi. Ninaondoa neno msiba, assignment zote za giza katika maisha yako ninazifuta, ninavunja vunja sheria. Okay. Sasa mama nani kwanza? Mama nani au dada nani? Agnes, eh? Ay. Hebu pumua kwanza. Relax, relax. Relax kidogo. Relax kidogo. Sawa. Sasa naomba upige hatua, nisikilize. Naomba upige tu hatua 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. Leo imekuwa ni siku ya baraka na ufungulifu kwako. Leo kila mikataba ya kuzimu iliyokuwa imekukamata katika jina la Yesu, yote inateketea kwa jina la Yesu, amen. Dada, nyosha kidogo mkono huu, mkono wako kushoto, nyosha hivi. Simama. Unaitwa nani? Doris. Dorcas. Oh. Mungu akubariki. Utaniona baadaye baadaye. Sawa. Dorcas, njoo. Nyosha kidole. Kati ya ndoa na ajira unataka nini? Waraka wa amani. Subiri. Mama, kwa nini haujafurahi? Simama, simama kwanza. Huyu ni nani?
Huyo mwanangu.
Hebu njoo. Subiri jamani. Yaani ila sasa tukitoka muda umeenda. Usiseme baba anachelewesha. Kwa sababu msije mkasema baba anachelewesha kwa sababu tumeshaanza hivi. Utaona tunaanza kumaliza, inaanza kwenda, inaanza kwenda, inaanza kwenda. Baba tunachelewa. Jamani. Nyinyi wenyewe mtetee. Ni kweli. Okay. Mama, ndio maana nilikuwa nasikia tu nianze nikuulize jina lako hapo eh. Ulisema ni Eliza. Sawa. Okay. Kwa nini wewe haujafurahi sana? Ongea mama, ongea uwe na Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Umefundisha mengi, nimekuelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Ndoa ni baraka, kazi pia ni baraka. Sasa labda kwa swali ulilouliza kwamba kati ya ndoa na nini, lakini nilivyokuona katika ulimwengu wa roho umeanza na kidole, umeanza na kidole, na maana ni mafunuo tayari. Japo anahitaji kazi.
Kweli jamani. Kuna watu wako rohoni kweli jamani.
Amina. Yaani nilikuwa na wewe Bennett, nimesema Mungu leo usinipite, lakini umeanza kidole, nyosha kidole.
Oh.
Nini angesema basi jobu, sijui kama nimekosea, nimeenda kinyume na mambo ya Mungu, lakini ulianza na kidole, nyosha kidole. Amina.
Kwanza Mama Doto, wewe unaamini manabii wako?
Unaamini? Doko, wewe unaamini manabii wako? Tunauliza. Ndio. Ndio. Kinachokuwa ndani yake ni vita kati ya mahusiano na kazi, na ni ile kwamba kama naumia sana na hakuna kinachoendelea katika mahusiano zaidi, sidumu kuonyesha mfumo wa nini na nini, bora niwe na maisha yangu na tunawezekana. Hicho ndicho kilicho katika nafsi yake, lakini yote mawili yatakuwa zawadi kwako na baraka kwako. Amen. Na ndoa ni moja ya lango kabisa ambalo lenye mafanikio katika maisha yako. Sijasema kazi ni mbaya, la hasha. Nimesema ni moja ya lango lenye hatua ya mafanikio kwako, na hicho kitu kikipata, hata wewe sio wewe, kwa sababu nilivyokuangalia pale niliona mkono umevalishwa pete, lakini umenawiri, yani una mwili fulani hivi, yani mwili fulani hivi, umeona, yani mwili fulani, yani siku utakapoolewa ukifunga ndoa huko, baada ya miezi 6 njoo tusalimie. Uje mtusalimie, sawa? Mkono huu nimemwambia mke wangu akushike, ni ishara ya kwamba Mungu wa neema aliyofanya kunikutanisha mimi na yeye kimiujiza ndio yule ambaye atakaye kukutanisha na mtu mume wako kimiujiza. Ndiyo yeye atakukutisha kimiujiza bila wewe kujua wala kujipanga. Yaani bila kujua wala kujipanga, itakuwa ni surprise kubwa sana katika maisha yako, na itakuwa ni hatua. Hata mtu kama alikuwepo tayari akwambia sijui nitakuwa nitaifi, lakini kuna kitu kitakuwa kama surprise. Yaani kuna vitu vitaanza kwenda kimfuruko mfuruko fulani, yaani utakuwa hauelewi. Kuna ongezeko wa speed na hatua ya mafanikio ya ndoa ambayo inaenda kuinuka kuibuka kwa spidi kubwa sana katika maisha yako Dorcas. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neema ya Mungu na baraka za Mungu ambazo Mungu wa rehema aziachia juu ya maisha ya mke wangu, ninatangaza ziambatane pia na maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huruma na fadhili za Kristo zifunike maisha yako. Bwana kuheshimishe. Mlango wa ndoa sio tena kwamba upo mbali, upo karibu, na si tuko karibu, tayari umefunguliwa. Si tu kama umefunguliwa sasa utaingia, sio kwamba tu utaingia, unaingia na kuketi. Si tu kwamba utaketi, lakini utadumu sana katika maisha haya kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Naomba na kusema amen. Mungu akubariki sana. Nenda. Mungu.
Ninaendelea kufanya deliverance na natabiria moja kwa moja, kwa sababu nikitamani kutabiria moja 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 kwa moja itakuwa nina mwamsha huyu binti. Huyu binti hapa, yeye ni mizimu. Mamake huyu hapa ni mizimu, huyu hapa ni mizimu, sawa? Mizimu ambayo imekaa kwenye damu na inasababisha kukamata mifupa na damu yake na nyama. Ni mizimu ndio inaishi, inamfanya azidi kuwa mtu wa kawaida, maumivu na kumzuia asiende popote na asifanikiwe katika chochote. Ni mizimu, na ndio maana leo Mungu wa roho manabii, Kristo ninayemtumikia amefanya hilo leo. Nina uhakika ni mara ya kwanza huyu binti afunguliwe leo ndani ya kanisa hili. Ninatangaza kwa jina la Kristo aliyonifunulia haya juu yako katika damu ya Yesu. Mizimu, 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 msogezeni, msogezeni kidogo, sogezeni hapo. Mizimu, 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 mizimu. Nipe ukoo wa babake, nipe jina la ukoo wa babake, nipe jina la ukoo wa babake, nipe jina la ukoo wa babake. Asante Mungu wa roho manabii. Sisi ni nuru.
Subiri.
Kanisa pekee ndio limepewa mamlaka, mamlaka ya kutisha kuzimu, mamlaka ya kukamata kuzimu, mamlaka ya kunyang'anya kuzimu. Zikapaa.
Baga.
Ha?
Baga.
Baba.
Baga, baga.
Bala. Baga. Sio kama baga ya kula hiyo, sio. Mbaga. Safi sana. Ninaita kwanza, ninathibitisha neno kwenye maisha ya huyu binti leo kwa mamlaka ya kitume niliyopewa. Toweni hizo ndala jamani zilizo. Kwa mamlaka ya kitume niliyopewa, kwa nguvu ya kitume niliyopewa, ninatangaza leo juu ya maisha ya mtoto huyo ya kwamba mizimu kutoka katika ukoo wa
Mbanga. Mbanga.
Mbanga, katika ukoo wa Mbanga, ninaagiza leo kwa jina la Yesu, uliomwikalisha chini kama alivyokaa hivyo kwa muda mrefu, uliomwikalisha chini kama alivyokaa kwa jina la Yesu, ninaamua kwa jina la Yesu ya kwamba binti huyo anaamushwa sasa, anaamuka sasa, aliamuka sasa, wewe sio wa chini tena, aliamuka sasa, moja mbili tatu, aliamuka sasa, ninawasha moto, aliamuka sasa, hautakaa tena chini kwenye magonjwa, aliamuka sasa, aliamuka sasa, aliamuka sasa, aliamuka sasa, aliamuka sasa, aliamuka sasa, moto mkali unawaka kwenye kigoda mlichomwikalisha, mumewekalisha kwenye kigoda, kigoda cha magonjwa, ili kwamba asisome, ili kwamba asisome. Ninatangaza, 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 amka, amka, nasema amka, nasema amka, nasema amka. Mahali alipokaa ninapogeuza moto. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Imeisha hiyo. Pale alipokuwa ameketishwa kwenye kigoda cha kichawi, sasa Kigoda alichokuwa ameketishwa Gifti, kigoda alichokuwa ameketishwa Gifti, ninakichukua katika ulimwengu wa roho, ninakivunja kwa jina la Yesu, nakitupa chini, nakivunja mara ya kwanza, nakipiga nyundo mara ya pili, nakipiga nyundo mara ya tatu, touch, nakipiga nyundo mara ya nne, nakipiga nyundo mara ya tano, mara ya sita, nakipiga nyundo mara saba, kinavunjika, hakikaa tena kwenye magonjwa. Ni muda wa kusoma, muda wa kisomo. Simamisha. Emmanuel, Emmanuel. Ninamtabiria mtoto huyu kwa mamlaka niliyopewa Yesu aliyonipa hiyo fasi iliyo bora kuliko makuhani wa ukoo upande wa babako, makuhani wa ukoo upande wa mamako. Na hiyo fasi niliyopewa ninaitumia. Mkono nilioweka juu yako, mkono huu ni mkono wa afya katika kila kitu. Natumia sauti na ninatumia haki yangu ya utumishi inayosema yoyote nitakayemwekea mkono naye atapona. Gift, pokea nguvu ya uponyaji kuanzia sasa. Ni muda wako wa kusoma, ni muda wa kusoma, ni muda wa kusoma, ni muda wa kusoma. Ninamrejeshea daftari, namrejeshea daftari waliokuwa wamechukua. Mtu mmoja nipe peni, nipe peni. Mtu mmoja nipe peni. Mamake yuko wapi? Wewe una peni? Wewe unalia mwenyewe. Sijui nimuulize mamake mwenyewe. Mamake mwenyewe analia. Kuna kitu Mungu anakitenda kwenye maisha ya watu. Hebu nyosha tena mkono wako juu kidogo. Acha tumruhusu Mungu wa roho wa manabii atende kazi. Lambo zepaide do, sekele gaye. Hero sute kaide glasto paide glasa. Hemaruza paide do tekele mande sete. Kwenye chombo lake. Mtenda miujiza yuko hapa. Mtenda miujiza yuko hapa. Mtenda miujiza yuko hapa. Yesu ninayetumikia. Yesu ninayetumikia. Yesu ninayetumikia. Bila maji, bila mafuta, bila chochote, watu wanapona, watu wanapona kwa sauti ya jogoo, kwa sauti hiyo, kwa sauti hiyo. Receive, receive right now, receive new power. Ita, ita, ita. Inaita, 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 inaita nuru, inaita nuru, inaita nuru yake, inaita nuru yake, inaita nuru yake, inaita nuru yake, inaita nuru yake kwenye giza nene, inaita nuru yake kwenye giza nene, inaita nuru yake kwenye giza nene, inaita nuru yake kwenye giza nene. Njoo, nuru ya gizani, nuru ya gizani, kwenye giza nene, kwenye giza nene, kwenye giza nene, kwenye giza nene, kwenye giza nene. Giza ya kichawi, giza ya kiganga, ita, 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 ita. Shakataya baba, shakataya baba, shakataya baba, shakataya baba, shakataya baba, shakataya baba. Ita, ita, ita. Naita nuru yake, naita nuru yake kwenye giza nene, giza la kichawi, kwenye giza nene, kwenye giza la kichawi, naita nuru, naita nuru yake, nuru yake, naita nuru yake, naita nuru yake, nuru yake, nuru yake, kibali chake, naita nuru, nuru ya ndoa, nuru ya biashara, nuru ya kazi, naita, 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 ita, ita nuru, ita nuru, sema naita, ita, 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 naita nuru yake, naita nuru ya mama huyu, naita nuru yake, naita nuru yake, naita nuru yake, naita nuru yake, naita nuru yake. Naita nuru yake kwenye kila kitu, naita nuru yake katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, naita nuru yake. Moja, mbili, tatu, naita nuru yake. Moja, moja, naita nuru yake, naita nuru yake, naita nuru yake katika jina la Yesu. Inafuta, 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 inafuta. Nuru ya ndoa, nuru ya mafanikio. Kwenye giza nene, kwenye giza kubwa, kwenye giza kubwa, kwenye giza kubwa, inaita nuru, kwenye giza kubwa, kwenye giza kubwa. Shakataya baba, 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 baba. Shakataya baba, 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 baba. Hallelujah.
Kwenye giza kuu